Wazalendo ama yule ambaye anasimamia kitengo cha radi jimboni Kivu ya Kusini. Yapata wiki moja tumesikia kwenye vyombo vya habari vya mitandao kwamba waasi wa M23 wameendesha mkutano pa Kamanyola wakihakikisha kwamba mnamo siku kidogo watashika Uvira na watashimika uongozi wao maeneo ya Uvira. Wewe kama kiongozi ambaye unasimamia RAD jimboni Kivu ya Kusini, una maoni gani kutokana na hiyo maneno ameyatoa?
Ndiyo ndugu, hiyo ni masemi ya kutafuta kuogopesha raia, masemi ya kutafuta kuogopesha pia wengine wazalendo ambao hawajasikia moto, lakini hiyo ni mambo ya uongo, wanasema uongo na hiyo masemi wao wanaongea kukinywa, lakini katika uwanja wa mapambano ni vingine ndio vilipo.
Ndio kiongozi, baada ya kupata hayo, kama kisi unasema ni ya uongo, tumeshuhudia kuwepo na vita kwenye maeneo mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini, tukitaja Kabare, Walungu na maeneo mengine, na yasemekana kwamba watoto wako ama wazalendo ambao unaowaongoza wameanza kupambana na adui M23. Je, hizo taarifa ni za ukweli? Na je, kuna vijiji fulani ambavyo mmekusha kuzishika baada ya kuanzisha hiyo mapambano?
Ndiyo, baada ya sisi kuanzisha mapambano na kuendelesha mapambano mpaka muda kama na huu, tumekwisha shika vijiji vya mingi sawa vile Chivanga, Kafulmaye, Muendo, tunashika Kasurisuru na vilima mbalimbali vyenye kupatikana pembeni ya mji wa Nyangezi na Kamanyola, na hivi tunaendelea kujiandaa kwa kuendelesha mapambano na tuko tunaendelesha mpaka sasa. Na hivi niko nakuambia kwenye mtaa wa Kalehe mapambano inaendelea katika shamba la mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega. Tunaendelesha mapambano pia kwenye mlima wa Katasomwa, na huko tumewapiga na tumewanyang'anya vijijini kwa leo vijiji viwili na mapambano yanaendelea. Sisi hatulale. Hiyo mambo wako wanaongea ya kusema wao watashika Uvira ni uongo mtupu, ni uongo, ni uongo. Hawataweza shika Uvira. Yani sisi tunaendelea kusonga mbele, wao wanapanga kushika Uvira na sisi tunaendelea kushika mji wa Bukavu. Ndio kule uso wetu, sura yetu inaangalia.
Na una ujumbe gani kwa wazalendo ambao wanapatikana kwenye shamba la vita, pia raia wote wa jimbo ya Kivu ya Kusini, kwa sababu raia ambao wanapatikana Bukavu, Goma, Walungu, maeneo ambako M23 wanashika, wanawategemea na wana nia ya kuwaona siku moja hapo. Unawaambia nini?
Wandugu wetu wenye kuwa chini wa uongozi wa waasi wakuwe na tumaini kama ukombozi unakuja. Sisi wazalendo wa reservist tuko njiani. Jeshi la akiba lina hapa linasema nchi yetu haiwezi ikagabuliwa, nchi yetu haiwezi kuwa na government mbili. Yani mambo ambayo wako wanaongea hayatuhusu sisi. Sisi tunaendelea kwenye mapambano na wakuwe na tumaini tuko tunakuja kuwagomboa. Na wazalendo wenye kuwa katika shamba la mapambano wajue kama uongozi wetu unawahangaikia kama vile tunakuwa tunawahangaikia usiku na mchana, kwa chakula, kwa dawa, kwa risasi, kwa mashauri na mashida mbalimbali. Na kitu ambayo tutaendelea kupana sisi wazalendo ni watu ambayo tunaheshimia katiba ya nchi yenye tuliitwa kutetea udongo wetu, article 63 64 ya constitution yenye inaturuhusu kufanya kazi na kutetea udongo wetu. Na sisi tokea mbele tunaendelea tu kupigana. Tokea miaka tulianza bapenipe, tukaingia wakatuita wa Mulele, wanatuita wa Majimaji, wanatuita wazalendo, wanatuita wa VDP, wa Resistant Patriote. Leo tuko wa reserviste, watu wa RAD. Ni kusema kama tunaendelea kufanya ukombozi. Sisi hatutarudi nyuma na tutaendelea kurudi yetu nyuma ni mpaka pale tutaona adui anatoka nchini mwetu.
anaacha udongo wetu, na sisi tunakuwa na amani. Tunajua pote pale serikali inatia kazi yake na watoto wa nchi wanatembea mjini bila tatizo, bila shida mbalimbali. Hiyo kuchinjwa, kuuawa, ubakaji yote inamalizika, na ndio hapo tutatua silaha chini na kuingia kwenye jeshi la taifa, na yule ambaye atapenda kurejea kuwa raia nyumbani atarejea, na yule ambaye atapenda kubakia reserviste atabakia. Hiyo ni kazi yetu sisi RADE, na mapambano tunaendelea kuyasukuma mbele na hatuwezi kurudia nyuma.
Kiongozi Alexis Mwamba Dunia, wewe ni coordinateur wa RADE jimboni Kivu ya Kusini, tunakushukuru.
Ni mimi ndio nawashukuru kwa kujipatia muda kuja kujua mambo yenye kupatikana katika nchi letu Kongo, kuhusu usuhusu hapa Sud Kivu. Ni kuwaambia kama tunawashukuru na kuwapongeza watu wote, wakongomani wote ambaye hawalale usingizi kwa ajili ya amani ya nchi. Wa kwanza mzalendo wetu mkuu, Mheshimiwa Rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yeye ambaye alale nyumbani kwake usiku na mchana. Watu wengi wanamcheka na kumuita yule ni Majela. Ndio sisi tunasapoti hiyo masafari yake, sababu mwenye kuwa na akili anajua kama njaa iko nyumbani, baba halalake wala hakake pamoja na watoto. Na ndio vile ukosefu wa amani nchini mwetu haimpatie muda wa kukaa chini ya kutumika kazi ingine. Ya kwanza ni amani ya nchi. Na ndio vile tunawashukuru kwa kuja kutuona na kufahamu yale ambayo yako yanapita nchini. Kwa jina la wazalendo wote kwa jumla wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa jina ya Luteni Kanali, Luteni Jemadari mwenye tunawakilisha hapa, Jemadari Padiri Bulenda David, kwa jina ya kiongozi wa jeshi la taifa Jemadari Banza Mkalai, kwa jina la kiongozi wa jimbo wetu Kanale Kitete Tambwe, kwa jina la jemadari wetu wa Operation Sokola Sud Sud Jemadari Lumbu Evariste, ninawapigia accent, na kwa jina wazalendo wote, wa kamanda wote wenye kuwa katika shamba la mapambano, wenye kutafuta namna, wengine wenye kupatikana kwenye mstari wa mbele kuishi, na wapigia accent, pamoja na viongozi wa siasa wa vikundi mbalimbali ya wazalendo. Sisi kama vile RADE tunawashukuru sababu kujitoa yao, na ndio inatuma leo tunakuwa na jeshi la akiba. Ni kusema tunawashukuru wote na wapashaji wa habari wenye kutangaza mambo mbalimbali kwa ukweli kwa ajili ya nchi yetu Kongo, tunawapigia aksanti.
Tunashukuru.